Mkenda ametoa maelekezo hayo wakati wa kikao cha kazi na wakuu wa idara na vitengo vya Wizara ya Kilimo pamoja na wakuu wa bodi na taasisi kilichofanyika katika ukumbi wa Wizara ya Kilimo jijini Dodoma.
Kuna kazi fulani imefanywa na bodi ya pamba ambayo imenifurahisha sana. Innovation hii ya kampeni kuandaa msimu ujao ili watu walime kwa tija zaidi. Yaani hicho mlikuwa mnakipanga kinaendana vizuri na tulichokuwa tunazungumza kwamba tatizo la kilimo chetu ni tija, na ni kweli kabisa ni tija. Ni tija ndogo. Hata changamoto ya masoko, tungekuwa na tija kubwa kwenye mahindi, wala nchi isingeweza kuleta mahindi kutoka Mexico alafu yakauzwa bei rahisi kuliko yanayotoka Tanzania. Ina maana sisi tija yetu ndogo sana. Huwezi kuvuka Atlantic mpaka uzunguke Cape of Good Hope, uje uingie bahari ya Hindi, uje mpaka bandarini ushushe mzigo, alafu uende uze Kenya hapo, alafu yale mahindi yawe ni bei ndogo kuliko mahindi yaliyotoka Songea kwenda Kenya. Kinachosaidia sisi ni ladha ya mahindi yetu nzuri zaidi. Kwa hiyo kwa kweli tija yetu ni ndogo na alichofanya Marco kwenye bodi ya pamba nakushukuru sana. Inatusababisha sisi tuone kwamba kuna mwanga na matarajio ambayo sasa hivi tumehamisi, kuna ka chance yanaweza yakaja. Kwa hiyo tujitahidi sana hata Bashe kupata nafasi kwenda kuangalia ule uhamasishaji ili tuonyeshe kwamba wizara inaunga mkono na katibu mkuu. Yaani tafuta ziara tu moja, unaenda ongea na Marco, lini wako wapi, na kwenda kuangalia wanafanya kazi.
Kwa upande wake, naibu waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe ameitaka bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko CPB na wakala wa taifa wa hifadhi ya chakula NFRA kuhakikisha kuwa inawafuata wateja wakati wa ununuzi wa nafaka ili kurahisisha huduma katika maeneo yao.
Lakini tutawalinda. Sijui tumeelewana, lakini mfanye enough consultation. Mfanye enough consultation kwenye any structure mnayotaka kudevelop. Mfano mlitaka kufanya technical mistake kusajili kampuni mpya kule South Sudan. That was a huge mistake, kusajili kampuni ambayo serikali itakuwa shareholder na private people in South Sudan becomes shareholder. Any liability itakayotokea kule mtapata shida. Tuna East African na community sheria ambazo zinatuguide, tumieni windows za East African laws ambazo zinaturuhusu kufanya biashara tuweze kupenetrate kwenye hayo masoko. Decision ya kuestablish maghala South Sudan is the best decision. Decision ya kuangalia namna gani mtadevelop maghala Nairobi, Mombasa is the best decision. Lakini mtake advantage of synergy. You are not competing with NFRA. NFRA akiamua kuoffload anaweza kuoffload kupitia CPB ambaye ni trading wing kwenu. That should be, yani muangalie namna gani you become partners kwenye mazingira haya ya competition.
Kuhusu zao la alizeti, Mheshimiwa Bashe amesema serikali inaendelea na juhudi kuhakikisha kuwa mbegu za alizeti zinapatikana kwa wingi na kwa wakati. Kutoka jijini Dodoma ni mimi Fusingi Mgalafoni.